Haleluya, tumpigie Bwana makofi. Basi tunamshukuru Mungu, tunaendelea na ibada yetu, na wakati huu nimkaribishe katibu wa Umoja wa Makanisa ya Goba, Goba Pastors Fellowship, kwa ajili ya kumkaribisha Bishop kwa ajili ya neno la ufunguzi jioni ya leo. Karibu sana katibu, karibu.
Asante, makofi mengi, vigelegele vingi kwa ajili ya Bwana Yesu. Ni jioni ya pekee sana kwetu ambapo Mungu ametupendelea. Sasa tunakwenda kumwinua mtumishi wa Mungu, baba yetu, mwenyekiti wetu wa Goba Pastors Fellowship, askofu mkuu wa makanisa ya Hofan ulimwenguni na daktari ambaye si mwingine. Mimi mara nyingi nikisimama kama katibu wake kwa heshima huwa napenda aimbe na mimi nicheze. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo mzee, kwa heshima na makofi ya wananchi hawa, bila shaka wanatamani waanze kusikia kwanza voko fulani, alafu baada ya hapo tuletee ujumbe ambao umeukusudia kwa ajili ya jambo ambalo kwenda kuzaliwa kwa hiyo huduma ya maombezi. Basi ni heshima yangu na taadhima, ukiwa umesimama kwa miguu yako, unisaidie kumleta Dr. Askofu wetu, mwenyekiti wa umoja Charles Jangala Sone. Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu geukia jirani, msalimie na umwambie hiki ni kitu chema kabisa. Hakika tuna furaha sana. Naomba tukae. Nilipoambiwa kwamba nitakuja kwa ajili ya ufunguzi na nikapewa na dakika zangu, kwa hivyo lazima niwe mwaminifu kwa muda ambao nilipewa. Moja ya sifa ya sisi wasomi ni kuzingatia muda. Lakini kuna kipindi ambacho nitakuja tarehe 10, hicho kitakuwa hakina muda uliopangwa, maana sasa nitaimba na kujisembula sembula sana. Nimeambiwa pia nitakuwa mhubiri ambaye nitafungua, nitaanza. Bwana Yesu apewe sifa. Ninayo furaha sana kuwepo siku ya leo hapa kuona kijana wangu wa kiroho akiwa anaendelea vizuri sana. Furaha yangu pia ni vile ambavyo leo makuhani wakubwa wakubwa wamekaa hapa kwenye madhabahu hii. Hii ni furaha ya ajabu sana. Nafurahi sana kumuona dokta mwenzangu. Unajua, unapofika mahali unakuta dokta mwenzako wa kusoma, sio wale wa kutunukiwa, unasikia kuendelea. Kwa hivyo nimefurahi kukuona Askofu Dr. Job, Mungu akubariki sana. Asanteni sana rafiki yangu Pandula na watumishi wote wa Mungu ambao mko hapa. Nimesimama hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Kwanza kuhusu bahasha hii, nilimsikia katibu wangu anasema ametoa 100,000, na mimi nikiwa mwenyekiti wake nikaona lazima nimzidi. Kwa hiyo mimi nitatoa 101,000. Nitairusha kwenye namba yenu ya lipa namba. Nafikiri nikiondoka hapa itabidi niichukue ili niweze kurusha pesa hiyo kwenye lipa namba ya kanisa. Amen. Kwa hivyo katibu, mimi nimekuzidi na yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Basi kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 10 na mstari wa 8.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Bwana Yesu alipokuwa duniani alikuwa na uwezo na aliudhihirisha uwezo huo ambao ni uwezo usio wa kawaida, supernatural. Uwezo ambao sio wa kawaida, ni uwezo wa kutenda mambo ambayo ni maajabu kwetu wanadamu. Na kama vile kutembea juu ya maji ni jambo lisilo la kawaida. Lakini pia miujiza mingi aliyoifanya ikiwemo kufufua mfu ambaye amekwisha kuwemo kaburini siku tatu siku nne, hilo nalo sio jambo la kawaida, ni jambo ambalo linatushangaza wanadamu. Lakini pia hata kuutuliza upepo, dhoruba. Sisi wavuvi, mimi natoka Kigoma, tunaelewa vile ambavyo upepo wa ziwani, wa baharini unavyokuwa na nguvu ya kuweza kuharibu na kuua. Lakini yeye aliukemea tu upepo kwa sekunde tu na ukatulia. Ni mambo ambayo ni ya ajabu sana ambayo Bwana Yesu aliyadhihirisha. Na pia Bwana Yesu alikabidhi nguvu hizo kwa wanadamu. Amen. Na sasa tunaona pia hapa kuna kitu kinaanza ambacho Bwana Yesu amekifunua kwa mtumishi wake na kukidhihirisha kwa mtumishi wake. Na uzuri ni kwamba nguvu ile ile aliyofanya nayo Yesu ndio ile ile, hakuchakachua. The way it is, alitransfer na akaiweka kwa watu wake. Amen. Na kwa hivyo nguvu ile ile sasa ndio hii inaenda kuanzishwa leo hapa kwa uongozi wa Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipoanza huduma yake alianza kwa kutangaza kilichomleta duniani. Alisema kwenye Luka ile sura ya 4 na mstari wa 18 kwamba kuja kwake amekuja kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Si ungesema amen kubwa hapo? Lakini pia akasema amekuja kuwafanya vipofu wapate kuona. Lakini pia kuna neno lingine la kuwaacha huru waliosetwa. Waliosetwa ni matasa, wanaonewa na majini, mapepo, madeni na vitu vikorokoro vya kila aina. Hao ni watu wamesetwa. Yesu ameleta nguvu hizo na yeye alizianzisha tu kama hivi inavyozinduliwa leo, alafu akaenda lakini akatuachia. Haleluya. Na kwa hivyo sasa ashukuriwe Mungu kwamba hata King'ong'o, Mungu ni yule yule anaikumbuka King'ong'o na analeta jambo hili liwepo hapa kupitia mtumishi wake aliyokuwa na sikio la kumsikia akisema kwamba anza kitu hiki. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Na ndio maana umetuona tumekuja hapa kabisa kusimama pamoja na wewe. Tunajua hiki ni Mungu kabisa ambaye ameanzisha. Yesu alijua ataishi muda mfupi katika mwili wakati wa huduma na ataondoka na ataenda, lakini akalipa gharama msalabani kwa ajili ya jambo hili, na sasa sisi tunaliendeleza kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Sasa alisema kitu ambacho ndicho nataka tukiangalie leo kwa muda mfupi, ambao alisema mmepata bure, toeni bure. Amen. Sasa baraka za Mungu, yaani wokovu, uponyaji, kufunguliwa, utajiri, vinapatikana bure. Kama vilivyotolewa bure kwetu, ndivyo hivyo vinatakiwa vipatikane bure. Kwa hiyo sitegemei kuona biashara ya aina yoyote kufanyika kwa kutumia madhaifu na mateso ya watu. Yaani watu wakiwa wamesetwa, tuwafanyie biashara, tuwaletee maji kama hivi yalivyopangwa hapo. Mimi nilikuwa nasubiri tu katibu akifika hapa, alafu aseme jamani, maji ndio haya, tunataka tuanze kuyalipia. Nilikuwa nataka tu niondoke pole pole, hata hakuna kuaga, naondoka pole pole tu. Nasema kitu hiki si chetu. Amen. Lakini sasa tumepata bure, tunatoa bure. Hatuwezi kutumia mateso, magonjwa ya watu kwa kutengeneza vikorokoro vya upako na kuanza kuviuza eti hawa watu wakombolewe. Huo sio ukombozi, huo ni ushirikina na huo ni ushetani. Naweza nikauita ni ushetani, sababu shetani kazi yake ni kuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu amekuja tuwe na uzima, na ndio huu unaenda kuanza kuonekana hapa King'ong'o. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hao wanaouza na kufanya biashara ambazo nguvu hizo labda walizipata mahali fulani, siwezi nikajua, maana haiwezekani nguvu tuliyopewa kwa Bwana tuifanyie biashara. Haiwezekani. Hiyo nguvu wanaoifanyia biashara, kuuza maji, kuuza mafuta, maji ya Yordani, machumvi, ndala za upako, keki na vitu vingine vikorokoro, hivyo vitu havikutoka kwa Mungu. Hivyo vitu kuna nguvu zao za ziada ambazo wamezichukua mahali fulani kwa kujitakia umaarufu. Huyu mtumishi wa Mungu hahitaji umaarufu. Mimi namjua huyu mtumishi wa Mungu tangu akiwa kijana, bado hajachumbia na kuoa. Unajua, ninamfahamu vizuri, ni mtumishi aliyeitwa kwa sababu aliacha mambo makubwa, aliacha elimu ya juu na akaitwa na akasikia sauti na akakubali kuanza huduma akiwa kijana kadogo tena. Tunakaangalia sema, Mungu wangu anaelekea wapi? Sasa angalieni mambo makubwa yanajidhihirisha ambayo Bwana ameyafanya kupitia mtumishi wa Mungu. Amen. Kwa hivyo wale walioitwa hawafanyi biashara za kuuza maji, mafuta, mpaka nimesikia na chumvi za upako zimeanza kuandaliwa na vitambaa vya upako vimeanza kuandaliwa. Huu ni ushetani na upumbavu uliopitiliza. Tumepewa bure na tunatoa bure. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka ya kibiblia. Amen. Katika ibada hapakosi sadaka, hiyo ni jambo la kawaida. Sema amen. Mmoja ni wakati nahubiri huko Kahama, akaja mtu mmoja alikuwa na shida, anasema mimi nilienda kwa wale wanaoita watu kuwaombea, nilipofika pale nikaambiwa kizazi changu kimefungwa katikati ya ng'ombe wawili, na kwa hivyo lazima nitoe sadaka ya kufunguliwa. Hizo lugha za sadaka ya kufunguliwa hizo ndio lugha za utapeli zenyewe hizo. Hatuwezi hata leo katibu angesema kwamba hii sadaka ni ya kufunguliwa, ningemwambia mimi nilishafunguliwa, niko huru. Lakini kwa sababu amesema ni sadaka ya kusimama na maono haya, maana kila mwanzo unahitaji support. Amen. Sasa akasema kizazi chake kimefungwa katikati ya ng'ombe wawili, ameambiwa atoe 200,000 za sadaka ya kufunguliwa, lakini pia atoe 20,000 anunue mafuta ya upako. Nikamwambia nini kiliendelea? Akasema mtumishi wa Mungu, sina hiyo hela, ila nina matatizo tu, kwa hiyo nimeamua kukaa nyumbani. Nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uwe huru. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uponyaji usigeuzwe kuwa money making business. Huduma hii ya maombi na maombezi ni huduma ya kimungu kabisa. Tumeiona katika Biblia, mama, jambo lolote ambalo halisapotiwi na Biblia hatuwezi kulikubali lifanyike. Na mimi sasa hivi ni mhubiri wa uamsho wa Kipentekoste. Huo ndio hiyo, na mimi sasa ndio ambacho Mungu amenipa uamsho wa nani hiyo imani, uamsho wa Kipentekoste. Amen. Kwa hivyo hatuwezi kukubali uponyaji ugeuke kuwa money making business. Watu wote ambao wana matatizo, Bwana ametuletea neema. Uponyaji huu utakuwa ni bure, na mtaona vile Mungu anafanyaga mambo yake bure, bila kuanza kupanga na kuchaji na kuwepo mtu ambaye ni keshia ameandaliwa kupokea hela kwa ajili ya watu wanaoombewa wapone. Ina maana bila hela hauponi. Wacha nikwambie, mkono wa Mungu hauhitaji sapoti ya aina yoyote ile. Sema amen. Basi kwa kusema hayo, mimi nimemaliza.
Na niseme sasa ya kwamba jambo hili la Bwana, amen, jambo hili jema la Bwana la maombi na maombezi kwa ajili ya wenye shida na matatizo mbalimbali leo limefunguliwa rasmi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtumishi wa Mungu naomba uje, na askofu naomba uje, watumishi wa Mungu naomba mje tuweze kushikana naye mikono na tuombe, alafu huduma iweze kuanzia hapo. Haleluya. Tumshike mikono tafadhali na tuweze kutamka neema. Bwana Yesu, wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema. Bila huruma sio wewe. Kama hakuna compassion, it is not you. Wewe ni Mungu wa huruma. Uliwaonea watu huruma, akasema ulipowaona wanatangatanga, wanahangaika, na ukaona ni kama vile wasio na mchungaji kondoo, ukawaonea huruma. Mungu wetu, umewaona watu wa Dar es Salaam wanavyoteswa na kuonewa na kunyanyaswa na mitume na manabii wa uongo ambao wanatumia maisha ya watu kama biashara, na umetuletea mtu ambaye ataifanya kazi hiyo kwa mwongozo wako na kwa neema na upako wako mwenyewe. Baba, mhifadhi mtumishi wako, ukamtumie kwa viwango vyote sawa sawa na vile ulivyokusudia, katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe sana.
Amen. Remain standing and clap your hands to Jesus.
Naweza kusimama kumpigia Bwana Yesu makofi.
Stand and clap.
Tunaweza tukasimama kumpigia Bwana Yesu makofi.
Amen. Clap.
Amen.
Big offering to Jesus.
Piga makofi yako kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you shout hallelujah?
Unaweza ukapiga kelele haleluya.
I love you. You can sit. Thank you so much.
Sasa unaweza ukaketi. Asante sana.
Amen.
Amen.
I would like to take this opportunity
Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuruni nyote kwa kuja mahali hapa.
to thank all of you to come here. Hallelujah.
Haleluya.
This is just the beginning.
Huu ni mwanzo tu.
I would like to give thanks to all the pastors,
Ningependa kutoa shukrani zangu kwa wachungaji wote,
but I want to acknowledge my wife.
lakini pia ningependa kumshukuru mke wangu.
Can you stand up?
Tafadhali simama.
Dr. Neema.
Daktari Neema, pungie mikono.
Hallelujah.
Haleluya.
The mother of the house.
Mama wa nyumba.
Amen. Greet your neighbor, tell her I love you.
Amen.
Tell your neighbor.
Salimia jirani yako, mwambie nakupenda.
Amen. Thank you so much, Bishop Dr. Jangalason.
Asante sana Askofu Daktari Jangalason.
I remember the first time we came in Dar es Salaam
Nakumbuka mara ya kwanza kufika Dar es Salaam kuanza huduma.
to start a ministry. And my bishop,
Askofu wangu Askofu Eric Jason Mukwenda
Justin Mkwenda, he asked him to come on his behalf.
alimuomba yeye aje kwa niaba yake.
So he's the one who started that service.
Kwa hiyo yeye ndiye ambaye alianza huduma hii, ibada hiyo.
And again today, I don't know if is it by coincidence or is it a divine appointment,
Na leo tena sijui kama ni kwa bahati mbaya au ni mipango ya kimungu,
but I know it's a God appointment.
lakini najua ni mpango wa kimungu.
Thank you so much.
Asante sana.
Also, he's our chairman in our Goba Pastors Fellowship.
Yeye pia ni mwenyekiti wetu katika umoja wetu wa wachungaji wa Goba.
I respect him very much.
Namheshimu sana
And I thank for the word of opening,
na nashukuru kwa neno la ufunguzi,
because even what I'm going to say
kwa sababu pia kitu ambacho nakwenda kusema ni kama vile tumeunganika.
is like we are connected. Thank you so much.
Asante sana.
I would also like to thank Dr. Bishop Job Mkama.
Pia ningependa kumshukuru Daktari Askofu Job Mkama.
Thanks so much for coming.
Asante sana kwa kufika.
Thank you also for the church to come.
Asante pia kwa kanisa kufika.
Why don't you give proper offering for them?
Kwa nini msingewapigia makofi?
Also, I would like to acknowledge the presence of Pastor David Kwamtimganga,
Pia ningependa kutambua uwepo wa Mchungaji David Kwamti Mganga, katibu wetu
our secretary in our Goba Pastors Fellowship.
katika umoja wetu wa wachungaji wa Goba.
And Bwana. Hallelujah.
Haleluya.
Also, I acknowledge the presence of my friend,
Pia ningependa kutambua uwepo wa rafiki yangu
Reverend Mwinjilisti Robert Ndela is a family friend
Mwinjilisti Robert Ndera ni rafiki wa familia
and is also family friend of this church.
na pia ni rafiki wa kanisa hili.
Thanks so much for coming.
Asante sana kwa kufika.
Also, I want to acknowledge my friend also,
Pia ningependa kutambua uwepo wa rafiki yangu pia
Pandula, Pastor Pandula Patrick.
Mchungaji Patrick Pandula.
Why don't you stand up?
Kwa nini usisimame?
I respect this man of God.
Na mheshimu sana mtu huyu wa Mungu.
Ni yeye alisimamia harusi yetu. Kwa hiyo ni baba yetu katika ndoa. Karibu sana baba, we respect you.
Tunakuheshimu.
Naamini mama angetamani kuja, lakini peleka salamu zetu kwake. Thanks so much for coming.
Asante sana kwa kuja.
Also, I want to acknowledge the presence of Pastor Kisa.
Pia ningependa kutambua uwepo wa Mchungaji Kisa,
And I would like her to come in front of us.
na pia ningependa yeye aje mbele.
She was here, she was a church elder in this church.
Alikuwa mzee wa kanisa katika kanisa hili.
So she became a pastor, and we sent her out.
Kwa hiyo akawa mchungaji. Kwa hiyo tukamtuma, sasa hivi yeye ni mchungaji.
Now she's a pastor. She's doing a great work in Chanika.
Anafanya kazi nzuri Chanika.
Hallelujah.
Haleluya.
So I also like to acknowledge all of you.
Pia ningependa kutambua uwepo wa ninyi nyote.
Why don't you clap your wave your hand?
Kwa nini usipige punga mkono wako, punga mkono wako?
Church elder, Esther, and all the church members in this church.
Wazee wa kanisa na watu wote wa kanisa hili.
Thanks so much for coming.
Asanteni sana kwa kuja.
Thanks so much for praying for this event.
Asanteni sana kwa kuombea siku ya leo.
Also, I know we have one of our friends also,
Pia nafahamu kuna mmoja wa rafiki zetu pia, Flora Raphael.
Flora Raphael. Why don't you stand up wherever you are?
Kwa nini usisimame popote ulipo?
He's a singer.
Yeye ni mwimbaji,
And also, I would like to ask her to sing a song before I preach.
lakini pia ningependa kumwomba yeye aimbe wimbo kabla sijahubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
So, also my fundi mitambo, thanks so much for coming.
Pia fundi mitambo wangu, asante sana kwa kuja.
May God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Praise team, Maranatha True Worshipers, may God bless you so much.
Praise team, Maranatha True Worshipers, Mungu awabariki sana.
And MRC, may God bless you so much.
MRC, Mungu awabariki sana.
You've done well today. You've done well today.
Mmefanya vizuri sana.
And I want to tell you, I will not take so much time today.
Na pia nataka niwaambie, sitachukua muda mrefu sana leo.
I will just keep it short.
Nitaifanya iwe kifupi, lakini Mungu atakuhudumia.
But God will minister to you. King'ong'o will not remain the same.
King'ong'o haitabaki vile ilivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Also, I want to welcome our friends in the Facebook Live.
Pia ningependa kukaribisha rafiki zetu katika Facebook Live, pia wanaotufuatilia katika YouTube, katika TV Upendo TV, Upenyo TV.
And those who are going to follow us in YouTube, in Upenyo TV. Upenyo TV. Yeah, we have friends all over the world.
Tuna marafiki zetu duniani kote,
That's why today I decided to use English
na ndio maana leo nimeamua kutumia lugha ya Kiingereza ili waweze kutufuatilia.
so that they can follow us. Hallelujah.
Haleluya.
Before I start, let me ask Flora Raphael to give one song, and then we continue.
Kabla sijaanza, ngoja nimuombe Flora Raphael atoe wimbo mmoja, alafu tutaendelea.
Amen.
Amen.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Wangapi wana amani kuwepo mahali hapa? Ninamshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi ya kuwepo mahali hapa. Haleluya. Nilikuwa mbali sana, nilikuwa mbali lakini nikasema acha nipambane kwa vyovyote vile nifike. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka baba wakati anaanza haya maono alinishirikisha, mwanangu kuna 1 2 3. Lakini nikakumbuka alishawahi kunishirikisha, nisipokuwepo nitakuwa nimemkosea Mungu direct. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana meza kuu, ninawapenda sana. Naitwa Flora Raphael, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania nje ya Tanzania. Niko chini ya huduma ya RDCM Goba kwa Pastor Evangelist Daniel Joshua, nalelewa pale. Haleluya. Simama juu tumwambie Bwana yeye ni Ebeneza. Haleluya. Unakaribia, sogea, twende twende. Hiyo hiyo. Weka mikono yako juu. Wapi Maranatha, nisikie makofi na vigelegele. Hebu inua mikono yako mahali ulipo tumsifu Bwana. Mwambie Bwana anaweza. Hajawahi shindwa. Yeye ni Ebeneza. Haleluya. Abo, abo, abo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God again.
Mungu asifiwe tena.
I've written several books.
Nimeandika vitabu kadha.
Jinsi ya kufanikiwa katika uongozi.
How to be Successful in Leadership.
This is very good book for leaders and for everyone.
Ni kitabu kizuri sana kwa viongozi na kwa kila mtu.
Also we have Urejesho Uliopotea, Urejesho Uliopotea. And also we have Moyo wa Utoaji, the Heart of Giving. You can have this, it can help you also.
Pia kinaweza kukusaidia.
And also we have Fahamu Sababu ya Moja na Moja kwa nini tunaomba.
Also we have Know 101 Reasons Why We Pray.
These are not the books for anointing.
Hivi sio vitabu vya upako, ni kwa ajili ya kupata elimu.
Just for get knowledge. So you can have your copy.
Kwa hiyo unaweza ukapata kopi yako na kinakwenda kukusaidia.
It is going to help you. Hallelujah. Help me again to welcome your neighbor.
Haleluya. Hebu nisaidie tena kumkaribisha jirani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
My topic today,
Somo langu leo, jinsi Mungu amempaka mafuta Yesu.
how God anointed Jesus. How God anointed Jesus Christ of Nazareth.
Ni jinsi gani Mungu amempaka mafuta Yesu Kristo wa Nazareth.
That's when the bishop was standing here.
Ni kitu ambacho askofu alikuwa anakisema mahali hapa.
While the bishop was standing here,
Ni kwa nini askofu alikuwa amesimama hapa?
I said he started preaching my message.
Nimesema alianza kuhubiri neno langu,
But I know this is the connection.
lakini najua huu ni muunganiko.
And also Bishop was very confident
Na pia askofu alikuwa na ujasiri sana
to speak what was saying,
kusema alichokuwa akikisema, kwa sababu anakifahamu vizuri.
because he knows me very well. And what I'm going to say today,
Na kitu ambacho nakwenda kukisema leo,
I know this is going to start
najua hii inakwenda kuanza ni mwanzo,
is a beginning of God raising up people
ni Mungu wa Mungu kuinua watu ambao watakuwa wakisema ukweli, kwa sababu kanisa
who will speak the truth, because the church has been misled for so long time. For so long time.
limekuwa likikosea kwa muda mrefu, lakini leo tunaanza na Mungu atainua watu ambao watakuwa wakisema ukweli, na ukweli utawaweka huru.
But today, we are starting, and God is raising up people who will speak the truth, and the truth shall set you free. Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Acts
Katika kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inasema ni kwa jinsi gani Mungu alivyompaka mafuta Yesu wa Nazareth kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
10:38, the Bible says, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power. Can you say with the Holy Ghost and with power?
Unaweza kusema kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
Say after me.
Sema, rudia baada yangu.
With the Holy Ghost and power.
Kwa Roho Mtakatifu na nguvu,
Who went about doing good
ambaye akienda akitenda kazi njema
and healing all those who were oppressed
na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
of the devil, for God was with him. Father, in the name of Jesus, thank you for tonight.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo.
As we are starting this service tonight, Father, I pray that you be with me.
Tunapoanza huduma hii leo usiku, Baba, naomba kwamba ukapate kuwa nami, na Baba, naomba ukapate kugusa watu wote ambao wapo mahali hapa na wale wote ambao wanasikiliza na ambao wanakwenda kusikiliza baadaye, katika jina kuu la Yesu, amen.
And Father, I pray that you touch all the people who are here and those who are listening and those who are going to listen later. In the mighty name of Jesus. Amen. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and power.
Ni kwa namna gani Mungu alimpaka mafuta Yesu wa Nazareti kwa kupitia Roho Mtakatifu na nguvu.
But the Bible, it just tells us how God anointed Jesus.
Biblia inatuambia jinsi ambavyo Mungu alipaka mafuta Yesu.
It did not tell us how God anointed Jesus.
Haituambii kwa namna gani ambavyo Mungu alipaka mafuta Yesu.
It just asked the question, how God anointed Jesus with power and the Holy Ghost.
Inatuuliza tu swali, ni kwa namna gani jinsi Mungu alimpaka Yesu kwa nguvu na Roho Mtakatifu.
And I'm going to answer this question tonight.
Na ninakwenda kujibu swali hili jioni ya leo.
Nowhere in the Bible shows that Jesus was anointed with the anointing oil.
Hakuna sehemu yoyote katika Biblia inaonyesha kwamba Yesu alipakwa mafuta kwa kupitia mafuta matakatifu.
You cannot show me that scripture.
Hakuna sehemu yoyote unaweza kunionyesha andiko hilo.
But he was anointed with the Holy Spirit and with power.
Lakini alipakwa mafuta kwa kupitia Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
Say power again.
Sema nguvu tena.
Anointing oil is just a symbol
Mafuta ya upako ni Alama, ishara tu ya Roho Mtakatifu.
for the Holy Ghost. In the Old Testament,
Katika Agano la Kale tunaweza kuona kwamba wafalme walipakwa mafuta, watumishi, makuhani walipakwa mafuta,
we can see that kings were anointed, priests, makuhani were anointed, and also prophets were anointed.
na manabii walipakwa mafuta.
Let me tell you, anointing oil is not bad, but the problem is the way people are using today.
Ngoja nikwambie, mafuta ya upako sio mabaya, lakini tatizo ni jinsi ambavyo watu wanavyoyatumia siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya, sema amen.
Say amen. And I'm not against the anointing oil.
Yeye hayuko kinyume na mafuta ya upako.
Don't get me wrong.
Usinipate vibaya, usinichukulie vibaya.
Don't misquote me. Hallelujah.
Haleluya.
The problem of the church today, they've turned revelation into a doctrine.
Tatizo la kanisa leo, wamebadilisha mafunuo kuwa mafundisho.
But we need doctrine. There's a difference between doctrine and revelation.
Lakini kuna tofauti kati ya mafundisho na mafunuo.
Revelation is just for one time.
Mafunuo ni wakati mmoja tu, lakini mafundisho yanabaki milele.
But the doctrine, it stays forever. Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. So you cannot know God without revelation.
Kwa hiyo huwezi kufahamu Mungu bila ya mafunuo,
But we cannot be led by revelation.
lakini huwezi kuongozwa na mafunuo.
We are led by the word of God.
Tunaongozwa kwa neno la Mungu.
Today,
Siku ya leo, siku hizi tunakuwa na mafuta ya upako, tuna pipi za upako, tuna chumvi za upako, tuna viatu vya upako, tuna maji ya upako.
nowadays, we have anointing oil. We have anointing sweet. We have anointed salt. We have anointed shoes. We have anointed water. So everything now is anointed.
Kwa hiyo kila kitu siku hizi ni cha upako.
Let me tell you, today, even if you have anointing oil,
Ngoja nikwambie leo, hata kama una mafuta ya upako,
you need anointing to pray for anointing oil to work.
unahitaji upako kuombea mafuta ya upako kufanya kazi.
Let me repeat it again.
Ngoja nirudie tena, hata kama una mafuta ya upako, mafuta ya upako anahitaji kupakwa mafuta ili aweze kufanya kazi.
Even anointing oil, you need to be anointed for it to work. But the Bible says, how God anointed Jesus Christ of Nazareth with Holy Ghost and power and power.
Lakini Biblia inasema ni kwa namna gani Mungu alipompaka Yesu Kristo wa Nazareth kwa Roho Mtakatifu na nguvu na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. But we have the name of Jesus, the name above all names.
Lakini tuna jina la Yesu, jina juu ya majina yote.
And in this ministry, I will exalt the name of Jesus and the name of Jesus alone.
Na katika huduma hii nitaliinua jina la Yesu na jina la Yesu pekee.
I want the world to know there is power in the name of Jesus.
Nataka dunia ifahamu kwamba kuna nguvu katika jina la Yesu.
The name of Jesus does not need anything for it to work.
Jina la Yesu halihitaji kitu chochote kwa lenyewe kufanya kazi, linatosha lenyewe.
It is sufficient for itself. Why don't you say Amina?
Kwa nini usiseme amina?
In the book of Acts
Katika kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wa 5,
4:12, NIV, the Bible says, salvation is not found in no one else, for there is no other name under heaven given to mankind which we must be saved.
Biblia inasema wokovu haupatikani kwa mtu yoyote, kwa kuwa hakuna jina chini ya mbingu lililopewa kwa mwanadamu ambalo tunatakiwa tuokolewe nalo.
There is no other name under heaven, only the name of Jesus.
Hakuna jina lingine chini ya mbingu, jina la Yesu tu.
So today, I want to exalt the name of Jesus.
Kwa hiyo siku ya leo nataka kuinua jina la Yesu.
There is power in the name of Jesus.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
There is healing in the name of Jesus.
Kuna uponyaji katika jina la Yesu.
There is miracle in the name of Jesus.
Kuna muujiza katika jina la Yesu.
There is power in the name of Jesus.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
The time has come for the world to know.
Biblia inasema
For the world to know we have name above all name.
dunia kufahamu, kwa dunia kufahamu tuna jina juu ya majina yote.
Not my name, not your name, not the name of anybody, not the name of any church, but the name of Jesus.
Sio jina langu, sio jina lako, sio jina la mtu yoyote, sio jina la kanisa lolote, lakini jina la Yesu.
It is the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Somebody say hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Why God anointed Jesus?
Ni kwa nini Mungu alipaka mafuta Yesu?
What do you see there?
Unapoona pale kufanya mambo mazuri, kufanya mambo mema, kuponya watu, nafsi, mwili na roho.
To do good. To do good. To heal people. Soul, body, and spirit. And I want to assure you, in this meeting, God will meet you.
Na nataka kukuhakikishia katika mikutano hii Mungu atakutana na wewe.
God will give you a miracle.
Mungu atakupa muujiza wako.
You don't need to go anywhere.
Hakuna haja ya kwenda popote.
Miracles are right here.
Miujiza iko mahali hapa, wokovu uko mahali hapa, uponyaji uko mahali hapa, miujiza iko mahali
Salvation is here. Healing is here. Miracles are here. When
Nataka nikwambie hapa utapata ukombozi.
Here you will be delivered. I don't care if you have been wished
Sijali kama umekuwa ukitama, kama umerogwa na mchawi yoyote, jina la Yesu, nguvu ya Yesu iko mahali hapa kukuokoa, kukukomboa.
with any witch, the name of Jesus, the power of Jesus is here to deliver you, to deliver you. And I want to tell you, I want to prophesy.
Na nataka nikwambie, nataka kukutabiria, kuna watu, nataka kukupa unabii, nataka kwamba kuna watu ambao Mungu atakwenda kuwakomboa kutoka kwenye chumvi ya upako.
There are people, I want to prophesy. I want to prophesy that there are people that God is going to deliver them from chumvi ya upako. God is going to deliver them from maji ya upako.
Mungu atawakomboa kutoka kwenye maji ya upako.
God is going to deliver them because people are bound.
Mungu atawakomboa
Are bound. They are bound.
watu wamefungwa.
So you carry salt, you carry whatever, but you forget that we have the name above all names.
Kwa hiyo umebeba chumvi, umebeba, unasahau kwamba tunalo jina kuliko majina yote.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. You don't need to carry all those luggages.
Uhitaji kubeba matakataka yote hayo.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Yesu lihimidiwe.
Praise Jesus. So how Jesus was anointed?
Kwa hiyo ni kwa namna gani ambavyo Yesu alipakwa mafuta?
I want just to be brief today.
Nataka kuwa kwa kifupi siku ya leo.
I want just to lay foundation.
Nataka tu kuweka msingi, na nimegundua sasa
And I discovered now where we are going.
pale mahali gani tunapokwenda watu ni lazima wachague
Where we are going, people must choose. Where are you going to stay?
unakwenda kusimama mahali gani, kwa sababu siku hizi tuna watu
Because now we have people believing those items.
wanaoamini katika mambo hayo, na tunataka kuwa na watu ambao wanaliamini katika jina la Yesu.
And we want to have people who believe in the name of Jesus. So you choose today where to belong.
Kwa hiyo chagua siku ya leo wapi upo, lakini
But I have decided that the name of Jesus is a strong power.
nimeamua kwamba jina la Yesu linalo nguvu, ni jina sahihi,
The righteous run to it. The righteous run to it. When you have, and they have been saved.
wenye haki wanalikimbilia na wanaokolewa.
So I want to tell you how Jesus was anointed.
Kwa hiyo nataka nikwambie kwa namna gani Yesu alipakwa mafuta.
Number one, with the Holy Ghost, when the Holy Ghost came upon him,
Nambari 1, Roho Mtakatifu alipomjilia katika kitabu cha Mathayo 3:16,
in the book of Matthew 3:16, NIV, it says like this: as soon as Jesus was baptized, he went out of the water.
Biblia inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
At that moment, heaven was open, and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting on him, and a voice from heaven saying, "This is my Son, whom I love.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
With him I am well pleased."
ninayependezwa naye.
The Holy Ghost came upon Jesus.
Roho Mtakatifu alikuja kwa Yesu kwa wakati ule, alipakwa mafuta, Na nitakwambia Roho Mtakatifu si nguvu, lakini ni chanzo cha nguvu.
At that moment, he was anointed. He was anointed. And I want to tell you, the Holy Spirit is not power, but is a source of power. So everybody was believing Jesus and baptized by the Holy Ghost has got power to do miracles, power to do healings.
Kwa hiyo kila mtu anayemwamini Yesu na akabatizwa kwa Roho Mtakatifu anayo nguvu kufanya miujiza, nguvu kufanya uponyaji.
I want to tell you, today the church is like an infant.
Nataka nikwambie leo kanisa ni kama mtoto mchanga.
This power is not for apostles only.
Hii nguvu si ya wachungaji tu, hii nguvu si ya maaskofu tu, hii nguvu ni kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako.
This power is not for bishops only. This power, it is for the church. It is for you. It is for you. It is for you. Nowadays, we as pastors, we thought that that power is for us.
Siku hizi sisi kama wachungaji hatuamini kwamba hiyo nguvu hatudhani kwamba hiyo nguvu ni ya kwetu.
We thought that power is for us. We want people to come to us so that we can pray for them.
Tunataka watu waje kwetu sisi ili tuweze kuwaombea.
And as Bishop said, we as pastors, we take advantage of people who are of sickness.
Na kama askofu alivyosema, sisi kama wachungaji tunachukulia nafasi kwa ajili ya watu ambao wametenda dhambi, ambao wana magonjwa,
They have sickness. So we take advantage of them.
tunachukua hiyo nafasi.
But I want to tell you, if the Holy Spirit is on you, you are able to rebuke every disease in your life.
Lakini nataka nikwambie, kama Roho Mtakatifu yuko kwako, una uwezo wa kutoa ugonjwa wote katika maisha yako.
I remember this testimony.
Na nakumbuka ushuhuda huu mwaka 2001,
2001, I think mwaka 1999.
mwaka 1999.
One day I just wake up and say like this.
Siku
I don't want to get sick of malaria again.
Sitaki kuumwa malaria tena.
Because it reached a point I knew what medicine to take.
Kwa sababu ilifika mahali
I knew which medicine to take.
nilijua ni dawa gani ya kunywa.
I knew all the symptoms of malaria.
Nilijua dalili zote za malaria.
So I told the mosquito, let's make an agreement.
Kwa hiyo nikamwambia Mungu, tukubaliane sasa.
Because I know you live by blood.
Kwa sababu najua niye mnaishi kwa damu.
And if you don't suck blood, you die.
Na msiponyonya damu mnakufa.
So I want to give you permission to suck my blood.
Kwa hiyo nataka nikupeni ruhusa mnyonye damu yangu.
But with one condition.
Lakini kwa sheria moja, mchukue damu yangu, nipatie vitamin C.
You take my blood, you give me vitamin C. So we agree with the mosquito.
Kwa hiyo tukakubaliana na Mungu.
I want to tell you, since 1999 up to now, malaria haikubaliki.
Nataka nikwambie, tangu mwaka 1999 mpaka leo malaria haikubaliki.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
My wife, she's a doctor.
Mke wangu ni daktari.
One day I came from Uganda.
Siku moja nilirudi kutoka Uganda, nilikuwa natetemeka hivi.
I was shivering like this. She told me, why don't you take medicine?
Akaniambia kwa nini nisichukue dawa?
I told her, just wait until morning.
Nikamwambia subiri kwanza mpaka asubuhi.
I want to talk to God and to remind the mosquito our agreement.
Nataka niongee na Mungu na kuwakumbusha Mungu makubaliano yetu.
I tell you, in the morning, no malaria.
Nakwambia asubuhi hakuna malaria.
Why don't you shout for Jesus?
Kwa nini usipige kelele?
Myself, I don't sleep with snake.
Yeye nafsi yake halali na neti.
But only because of wale mbu wasining'ate.
Only because those mosquitoes don't bite me.
But not because of them giving me malaria.
Lakini sio kwa ajili ya wao kumpa malaria.
And I'm delivered from malaria.
Na amekombolewa kutoka kwenye malaria.
It can happen to you today.
Inaweza ikakutokea leo.
It can happen to you today.
Inaweza ikakutokea leo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So the Holy Ghost came upon him.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akamjilia Yesu.
Tell your neighbor, do you want to be healed?
Mwambie jirani yako unataka kusaidiwa.
Greet him, greet him or her.
Msalimie jirani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Acts
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
1:8, the Bible says, but you receive power when the Holy Ghost came upon you. You shall receive power.
Mtapokea nguvu.
I just want to let you know, I have received that power.
Nataka tu nikufahamishe, mimi nimepokea hiyo nguvu.
That's why I started this ministry.
Ndio maana nimeanzisha huduma hii, kwa sababu nimepokea hiyo nguvu kutoa mapepo, kuponya magonjwa yote.
Because I've received that power to cast out devils, to heal all diseases. Hallelujah. So, and also you have that power.
Haleluya. Kwa hiyo wewe pia unayo nguvu hiyo.
Let me tell you, pastors, most of the time even work with our church members.
Ngoja niwaambieni wachungaji, mara nyingine hata washirika wa kanisa letu, washirika wa makanisa yetu,
Church members. When we are just cast out devils, some they are coming behind.
tunapokuwa tunakemea mapepo, wengine wanarudi nyuma, wanaogopa.
They are frightened. So one day I said, I want to look for those cowardly members.
Kwa hiyo siku moja nikasema, nataka niwaangalie wale waoga waoga,
And I want to take them to the office.
na nataka niwapeleke ofisini.
I locked the door with the demon possessed person.
Nafunga mlango na mtu aliyepagawa na mapepo.
Hallelujah.
Haleluya.
And I told them, don't call me every time.
Na nikamwambia msiniite mara kwa mara, ombeni kwa ajili yenu wenyewe.
I just pray for yourself. In South Africa, one church member
Kule Afrika Kusini, mmoja wa washirika wa kanisa akamwita mchungaji wake, akamwambia, mchungaji, njoo haraka, kuna tatizo, kimbia haraka, njoo haraka.
called his pastor and he told the pastor, come quickly, there is a problem. Run quickly, come quickly. The pastor drove the car to the house.
Mchungaji akakimbiza gari kwenye nyumba ya yule ndugu, na mama huyo, binti huyo akamwambia mchungaji, tafadhali mchungaji, unaweza kunisaidia
And that lady told the pastor, please, pastor, can you help me to chase away these monkeys?
kufukuza hawa nyani?
And the pastor told her, take a stone, throw to the monkeys.
Na mchungaji akamwambia, chukua jiwe warushie hawa nyani.
I'm not going to do that.
Sitakwenda kufanya hilo, fanya kwa ajili yako mwenyewe.
Do it for yourself. Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus was anointed.
Kwa hiyo Yesu alipakwa mafuta.
Number two, how God anointed Jesus?
Namba 2, ni kwa namna gani Mungu alimwonyesha Yesu?
How Jesus received the anointing?
Ni kwa namna gani ambavyo Yesu alipokea upako?
I know that Jesus was God.
Nafahamu kwamba Yesu ni Mungu.
But also Jesus, when he was here, was God, and also Jesus, when on earth was also man.
Lakini Yesu nafahamu kwamba Yesu ni Mungu, lakini pia alipokuwa duniani alikuwa mwanadamu.
And so many people are get confused.
Na watu wengi sana wanachanganyikiwa ni kwa namna gani ambapo Mungu anaweza kumpaka mafuta Mungu.
How God can anoint God? That's why the Bible says, how God anointed Jesus
Lakini Biblia inasema ni kwa namna gani Mungu alimpaka Nazareth
represents his humanity.
Inamaanisha ubinadamu.
So number two, Jesus fasted and prayed.
Kwa hiyo namba mbili, Yesu alifunga na kuomba.
Fasted and prayed.
Alifunga na kuomba.
I want to tell you, where the church has missed the mark
Nataka nikwambie kitu, sehemu ambapo kanisa imekosea
is that now think that prayer has no power again.
ni pale kufikiria kwamba maombi hayana nguvu tena.
I want to tell you, any revival that started prayer, people pray.
Nataka kukwambia katika uamsho ambao umeanza maombi, watu wanaomba.
So it is time for us as bishops, apostles, prophets, to teach our people to pray.
Kwa hiyo ni wakati kwa ajili sisi kama maaskofu, watumishi, manabii kufundisha watu wetu kuomba.
And I discovered most pastors, most bishops, most churches, after they've been blessed,
Na nimegundua wachungaji wengi, maaskofu wengi, makanisa mengi, baada ya kubarikiwa, hata washirika wengine hawaombi tena baada ya kubarikiwa.
even most church members, they don't pray again. But the time has come for us to have power, we have to fast.
Lakini wakati umekuja kwa sisi kuwa na nguvu,
To fast and pray.
lazima tufunge na kuomba.
We have these counterfeit miracles, but people must see the original so they can differentiate between original and fake.
Tuna hii miujiza ya fake, lakini watu lazima waone kitu halisi ili waweze kutofautisha kati ya halisi na fake.
But we cannot have that original.
Lakini huwezi kufahamu original.
We can't have that original if we don't pray.
Hatuwezi kuwa na hiyo halisi kama tuombe.
The time has come for the Church of Christ to stand now in the gap.
Wakati umefika kwa ajili ya kanisa la Mungu kusimama sasa katika nafasi zao, lakini lazima waombe, lazima tufunge kwa nguvu ili iweze kudhihirika.
But you must pray. You must fast for power to manifest. If Jesus prayed, who are you not to pray?
Kama Yesu aliomba, wewe ni nani usiombe?
So if you want to see revival, we must pray.
Kwa hiyo kama unataka kuona uamsho, ni lazima uombe.
Even this ministry that we have started, it must be supported by prayer.
Hata hii huduma ambayo tumeanzisha lazima itiwe moyo kwa maombi.
The church must pray.
Kanisa lazima liombe.
Church members nowadays, they don't want to pray.
Washirika siku hizi hawataki kuomba, wanataka kuombewa.
They want to be prayed for. But we must pray so that we have to see the miracles.
Lakini ni lazima uombe ili uweze kuona muujiza.
Jesus prayed.
Yesu aliomba, mitume waliomba, na sisi lazima tuombe.
The apostles prayed. And us must pray. We cannot say this, they do that, they do that.
Hatuwezi kusema tunafanya hivi tunafanya vile, lakini lazima tuombe, tutafuta miujiza.
But we must pray to see miracles. And I know, and I am sure, in this ministry, we are going to see lame people walking, lame people, crippled people.
Na ninafahamu na nina hakika katika huduma hii tunaenda kuona watu wengi viwete,
They are going to walk. They are going to see blind people receive their sight.
watatembea, tunaenda kuona vipofu wakiona.
I want to tell you, because Jesus has anointed me with power and the Holy Ghost, so expect miracles.
Nataka nikwambie, kwa sababu Yesu amenipaka mafuta na nguvu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tegemea miujiza.
Hallelujah.
Haleluya!
I just want you to expect what is going to happen in this ministry.
Nataka utegemee kitu ambacho kinaenda kutokea katika huduma hii.
In the book of Matthew, chapter 4 and verse 1 and 2, then Jesus was led by the Spirit
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
in the wilderness to be tempted by the devil. After fasting
Baada ya kufunga siku 40 na usiku, mchana na usiku, Yesu alifunga.
for 40 days and 40 nights, Jesus fasted. You must fast.
Lazima ufunge.
In the book of Mark, chapter 1, 35, the Bible says, very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house and went off to a solitary place where he prayed.
Katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35, Biblia inasema asubuhi sana, hata alfajiri na mapema sana, akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
So number two, Jesus fasted and prayed.
Kwa hiyo namba 2, Yesu alifunga na akakuomba.
Number three, he was connected to the Father.
Namba 3, aliunganishwa kwa Baba.
Jesus was connected to the Father.
Yesu aliunganishwa na Baba.
The book of John, chapter 5, verse 30.
Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 30, Biblia inasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
The Bible said, by myself I can do nothing. I judge only as I hear, and my judgment is just.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake alinipeleka.
For I seek not to please myself, but him who sent me. If Jesus, he cannot do by himself, who are you to do by yourself?
Kama Yesu hawezi kufanya yeye peke yake, wewe ni nani kufanya mwenyewe?
In the book of John, chapter 15, verse 5, the Bible says, I am the vine and you are the branches.
Katika kitabu cha Yohana sura Ya 15 mstari wa 5 Biblia inasema
If you remain in me and I in you, you will bear much fruit, and apart from me, you can do nothing.
Yohana 15 mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
So you must be connected to Jesus.
Kwa hiyo ni lazima uunganishwe na Yesu.
Many people are connected to their pastors, are connected to their churches, are connected to other people.
Watu wengi wameunganishwa na wachungaji wao, wameunganishwa na makanisa yao, wameunganishwa na watu wengine.
But I want to tell you, for you to experience the power of God, you must be connected to Jesus, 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 to Jesus.
Lakini nataka nikwambie, ili uweze kupata nguvu ya Mungu, ni lazima uunganishwe na Yesu, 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 na Yesu.
Hallelujah. You must be connected to Jesus.
Haleluya! Lazima uunganishwe na Yesu.
I am connected to God.
Nimeunganishwa na Mungu, na ndio maana nimeona katika maisha yangu siku hizi sina mashaka tena ya pesa, sina mashaka tena ya pesa.
That's why I've seen even in my life nowadays, I don't worry again about money. I don't worry about money. One day my wife asked me, Daddy, why you are not worried?
Siku moja mke wangu akaniambia, akaniuliza, "Daddy, mbona huogopi?
That we don't have school fees for our children.
Hatuna ada kwa ajili ya watoto, hatuna hiki na kile."
We don't have this and that. I said,
Nikafanya
I'm connected.
nimeunganishwa.
Just recently I come from Arusha.
Hivi karibuni nimetoka Arusha, mama yangu aliniambia
My mom told me I need certain amount of money. Certain amount of money.
ninahitaji kiasi fulani cha pesa.
And I told her,
Nikamwambia,
so why are you not worried?
kwa hiyo akawa, mbona vipi, mbona uogopi?
I told her the money is coming.
Akamwambia akaniambia pesa inakuja.
In the morning, the money came.
Asubuhi pesa ilikuja.
He told me, your God is too big, oh.
Aliniambia, Mungu wako ni mkubwa, Mungu wako ni mkubwa sana oh.
Your God is too big, oh. Why don't you clap your hands for Jesus?
Kwa nini usipige makofi kwa ajili ya Yesu?
Hallelujah. Stay connected to Jesus.
Haleluya! Unganishwa, unganishwa na Yesu, sio kwangu, sio kwa mtu yoyote, kwa Yesu.
Not to me, not to anybody, to Jesus. Without Jesus, you can do nothing.
Bila Yesu hatuwezi kufanya chochote.
Some people nowadays, they cannot do anything without anointing oil.
Watu wengine siku hizi hawawezi kufanya kitu chochote bila mafuta ya upako.
They cannot do anything without chumvi ya upako.
Hawezi kufanya kitu chochote bila chumvi ya upako.
But I want to tell you, it's not by chumvi ya upako.
Lakini nataka nikwambie, sio kwa kupitia chumvi ya upako, ni kwa kupitia Yesu Kristo, ni kwa kupitia yeye kuunganishwa kwake.
It is by Jesus Christ. It is by Him. If you are connected, you are going to have everything you need.
Ukiunganishwa naye utakuwa na kila kitu unachohitaji.
Hallelujah.
Haleluya!
In the book of John 14, 12 to 13.
Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12 na mpaka wa 13, amini amini nawaambieni,
Very truly I tell you, whoever believes in me will do the works I have been doing, and they will do even greater things than things because than things like this, because I am going to the Father, and I will do whatever you ask in my name, so that the Father may be glorified in the Son.
yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, yeye naye atazifanya na kubwa kuliko hizo. Na kwa kuwa mimi naenda kwa Baba, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
That's why every Monday, everything that you are going to ask Jesus, you are going to get it.
Na ndio maana kila Jumatatu, kila chochote ambacho tunaenda kumwomba Yesu unakwenda kukipata.
Whether it is healing, you are going to get it.
Haijalishi ni uponyaji, unakwenda kupata.
Whether it is miracle, you are going to get it.
Haijalishi muujiza, unakwenda kupata.
If it is money, you are going to get it.
Haijalishi pesa, unakwenda kupata.
No one can stop it.
Hamna mtu yote anaenda kuzuia, hamna yote anaenda kuzuia, hamna mchawi anaweza kuzuia.
No devil can stop it. No witch can stop it. Anything that we ask in the name of Jesus, I say again, everything that we are going to ask in the name of Jesus, you are going to have it in the name of Jesus.
Chochote ambacho tutaomba katika jina la Yesu. Nasema tena kwamba tunaenda kuomba katika jina la Yesu, unaenda kupata katika jina la Yesu.
As I'm going to finish, one day I visited my daughter in school.
Na napokwenda kumalizia, siku moja nilimtembelea binti yangu shuleni.
She was doing very bad.
Alikuwa anafanya vibaya sana, vibaya sana.
Very bad. When she came home, the highest score is 52.
Akirudi nyumbani, marks zake za juu ni 52,
Others is 14, 28.
nyingine ni 14, 28.
And the teacher said, put her in the boarding school.
Walimu wakasema tumweke kwenye shule ya kutwa, shule ya boarding, lakini labda mambo yangebadilika.
Boarding school. Maybe things will change. But after I went to visit her,
Lakini baada ya kwenda kumtembelea,
I saw in the mathematics, she scored 28.
nikaona katika hisabati amepata 28.
I didn't say anything to her.
Sikusema chochote kwake.
I said, God, this is not good.
Nikasema Mungu, hiki si kizuri.
And the teacher told me that your daughter is a slow learner.
Na walimu wakaniambia kwamba binti yako ni anajifunza polepole.
I said, no, that's not true, because I am not a slow learner.
Nikasema hapana, hii si kweli, kwa sababu mimi sijifunzi polepole
And even her mom was not a slow learner.
na mama yake pia hakuwa hivyo.
So that I rejected.
Kwa hilo nilikataa, na nitakwenda kumhamisha binti yangu kwenda kwenye shule nyingine.
And I'm going to shift my daughter to another school. He told me, even if you take her there, she will not do well.
Na akaniambia hata ukimpeleka huko hatafanya vizuri.
I prayed.
Niliomba nikasema, Mungu, nataka binti yangu afanye vizuri.
I said, God, I want my daughter to perform well. I want to tell you, just recently, I went to visit her.
Nataka nikwambie, hivi karibuni nilienda kumtembelea,
Her max
maksi zake 196, 92.
196, 92. Why don't you clap for Jesus?
Kwa nini msipige makofi kwa ajili ya Yesu?
And she told me she wants to become number one student in Tanzania.
Na aliniambia anataka kuwa mtoto wa kwanza Tanzania, na ninamuomba Mungu kwamba litokee.
And I am praying to God that to happen. If you ask anything in my name,
Ukiomba kitu chochote kwa jina langu
it will be granted to you.
utapatiwa.
What do you want?
Wewe unataka nini?
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako, unataka nini?
What do you want? Anything.
Chochote muulize jirani yako.
Ask your neighbor. Hallelujah.
Haleluya.
I'm about to finish.
Nakaribia kumaliza.
In these meetings, expect greater things, healings, miracle, provisions,
Katika mikutano hii tegemea mambo makubwa, uponyaji, miujiza, kupewa, kila kitu ambacho nakitaka.
everything that you want. I'm just laying a foundation today.
Ninatengeneza msingi tu siku ya leo.
In the book of Luke, this is my last scripture,
Katika kitabu cha Luka, hili ni andiko langu la mwisho.
4:18.
Luka sura ya 4 mstari wa 18.
The Bible says, the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel
Biblia inasema, Roho wa Bwana juu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, maskini habari njema.
to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach the deliverance to the captives, and recovering sight to the blind, to set at liberty them that are bruised.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa, wafungwa kufunguliwa, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So this is what happened.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinakwenda kutokea.
It's going to happen. When Jesus read this scripture, he closed
Yesu aliposema andiko hili, akafunga
and he said, today the scripture has been fulfilled.
na akasema, leo maandiko yametimia,
And today I'm closing it like Jesus did.
na leo nafunga kama Yesu alivyofanya, kwamba maandiko kwangu mimi leo, maandiko haya yametimia, kwa sababu Mungu amenipaka mafuta kuweka waliofungwa huru.
That the scripture to me today, this scripture has been fulfilled because God has anointed me to set people free. Why don't you stand with your feet?
Kwa nini tusimame
As we are closing today, if we are here, we are expecting miracle,
tunapofunga siku ya leo? Kama uko mahali hapa na unategemea muujiza, uponyaji, kwa sababu tuna wachungaji hapa, maaskofu,
healings, because we have pastors here, bishops, I will ask you to come to the front and we are going to pray for you.
nitakuomba usogee mbele na tunakwenda kukuombea.
If you need prayer, anything, come.
Kama unahitaji maombi chochote, njoo.
If you are HIV positive, come.
Kama una virusi vya ukimwi, njoo.
If the doctor told you are going to die,
Kama madaktari walikwambia utakwenda kufa, hautakwenda kufa.
you are not going to die. Even those who are following us in the Facebook Live, even if you are now in the hospital, wherever you are, we are going to pray for you.
Hata wale wanaotufuatilia katika Facebook Live, hata kama sasa hivi uko hospitali, popote ulipo, tunakwenda kukuombea.
Just come forward.
Njoo mbele,
Someone take this podium.
mtu aweze kutoa hii madhabahu,
Some people, come take this podium.
watu watoe hii madhabahu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are sick, come.
Kama unaumwa njoo, tunakwenda kukuombea na Mungu anakwenda kukukomboa.
We are going to pray for you. And God is going to deliver you. God is going to deliver you.
Mungu anakwenda kukukomboa.
No matter your situation.
Haijalishi hali yako.
One day, I was in Arusha, and God instructed me to call people who don't have children.
Siku moja nilikuwepo Arusha na Mungu akanielekeza kuita watu ambao hawana watoto,
And one mama didn't come forward.
na mama mmoja hakutoka mbele, lakini baadaye mchungaji akamwambia nenda mbele, na huyo mama akasema, nimekuwa nikiomba kwa muda mrefu sana
But later, the pastor told her, go forward. But the mama said, I've been praying for so long, and I'm coming from Nairobi Hospital.
na natokea hospitali ya Nairobi, wameniambia siwezi kuwa na watoto, na nikaomba naye alipata mtoto.
They told me I cannot have children. And I prayed with her. She conceived. Just clap all over for Jesus.
Hebu piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We have one mama And I asked her, what child do you want?
Na nilimwambia, unataka mtoto gani?
She told me, I want a male child.
Aliniambia nataka mtoto wa kiume.
And as I asked her, what the name do you want to give your child?
Na nikamuuliza, unataka kumpa mtoto wako jina gani?
She told me John.
Akaniambia John.
And John was born.
Na John akazaliwa.
Why don't you give
Kwa nini usipige makofi kwa ajili ya Yesu?
Hallelujah.
Haleluya.
One day, in Kinondoni, I was preaching, and someone was hearing in the radio, and he has a problem in his stomach.
Siku moja Kinondoni nilikuwa nikihubiri na kuna mtu alikuwa akisikiliza kwenye redio na alikuwa na matatizo katika tumbo lake.
And he came to the meeting.
Akaja kwenye mkutano nilikuwa nikihubiri.
I prayed for that man.
Nilimwombea mtu huyo.
He did not go again to Muhimbili Hospital.
Hakwenda tena Muhimbili hospitali.
Direct from the church, he went to his town.
Kutokea kanisani alienda nyumbani kwake.
In this place,
Leo mahali hapa katika sehemu hii
a certain man, he was mad.
mtu mmoja alikuwa ni kichaa, alitokea Iringa, tukaomba naye hapa, akarudi Iringa vizuri.
He came from Iringa, and we prayed with him here. He went to Iringa. Well, so I want to tell you, Jesus is here.
Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Yesu yuko mahali hapa.
While in Arusha, I was preaching about restoration.
Wakati nipo Arusha nilikuwa nikihubiri kuhusu uokovu,
Restoration. Urejesho.
urejesho,
And one person he came forward, we prayed for him
na mtu mmoja akatoka mbele kwa ajili ya kumwombea,
because he wanted to do the land which was being stolen to that be done for him.
kwa sababu alikuwa akitaka ardhi yake ambayo ilinyakuliwa irudishwe kwake,
About 80 acres.
karibia ekari 80.
And we prayed.
Na tuliomba.
After prayer, everything was restored.
Baada ya maombi kila kitu kilirudishwa kwake.
Why don't you give that forward?
Kwa nini usipige makofi kwa ajili ya Mungu?
Another woman, her husband, he left her for 1 year.
Mwanamke mwingine mume wake alikuwa amemwacha mwaka mzima.
We prayed for her.
Tuliomba kwa ajili yake.
Next Sunday, we prayed on Saturday.
Jumapili iliyofuata tuliomba Jumamosi, Jumapili baada ya mwaka mmoja mzima
On Sunday, after 1 year, he was not home.
alikuwa hayupo nyumbani.
He called her wife.
Alimpigia simu mke wake, niko kwenye basi nakuja.
I am in the bus. I'm coming. That is Jesus.
Huyo ni Yesu, huyo ni Yesu, huyo ni Yesu ambaye namuongelea.
That is Jesus I'm talking about. So I want to pray for all of you.
Kwa hiyo sasa nataka niwaombee nyote na wale wanaotufuata katika Facebook Live.
And those who are following us in the Facebook Live. I would like to ask the pastors and bishops to come to help me to pray with these people.
Ningependa kuwaomba wachungaji na maaskofu kuja kuombea watu hao.
Please, pastors, come please, Bishop. We want just to help me to pray for the people.
Tafadhali wachungaji tusaidie.
If you have something that maybe you want us to pray for,
Kama una kitu ambacho ungependa sisi tukiombee,
and today is just a starting point.
na leo ni mwanzo tu, na Jumatatu tunaendelea.
And Monday, we are continuing. I want all of you to raise your hands as you are going to pray.
Nataka nyote muinue mikono yenu juu tunapokwenda kuomba.
Raise your hands wherever you are.
Inua mkono wako juu popote ulipo,
And expect God to touch you.
tegemea Mungu akuguse.
Pastors, can you just lay hands on them?
Wachungaji, naomba tuwekee mikono, tunakwenda kuomba
We are going to pray. In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Just believe God for your miracle.
Mwamini Mungu katika muujiza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I rebuke cancer, diabetics.
Ninakemea, navunja kansa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Diabetics.
Kifua kikuu, kisukari, katika jina la Yesu ninavunja sasa, ninakemea sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I rebuke you now. I rebuke you now. In the name of Jesus. Touch her.
Mguse, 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 mguse.
Touch her. Touch her. Touch her. Receive your healing.
Pokea, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu.
Receive your healing. In the name of Jesus. Receive your healing.
Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Receive your healing. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive your healing.
Pokea uponyaji wako sasa, sasa.
Now. Now. Power. Power.
Nguvu, nguvu, Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, mguse, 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 mguse katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Holy Ghost. Power. Holy Ghost. Power. Touch it. Touch it. Touch it. Touch it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I pray. I pray.
Ninaomba, ninaomba, pokea uponyaji wako, uponyaji wako,
Receive your healing. Your healing. Your miracle.
Katika jina la Yesu.
Why don't you give God a for
Kwani tusimpigie Bwana Yesu makofi?
Give God a for.
Pigie Yesu makofi.
I just want to announce to you the ministry that just go of healings,
Nataka nikutangazie kwamba huduma ya uponyaji, wokovu
salvation is started.
imeanza.
Every Monday from today, we are going to continue.
Kila Jumatatu kuanzia leo tunakwenda kuendelea.
And this week, from Sunday
Na wiki hii kuanzia Jumapili
10th up to 24th of July, we are going to start Kimara for Jesus Mega Crusade Season 2.
tarehe 10 mpaka tarehe 24 ya mwezi huu wa 7 tunakwenda kuanza Kimara kwa ajili ya Yesu, mkutano mkubwa wa Kimara kwa ajili ya Yesu, awamu ya pili.
Season 2. We are going to have Bishop Dr.
Tunaenda kuwa na Askofu Daktari Nyangala akihubiri,
Nyangalason is going to preach. Apostle Prosper Tepa
Apostle Tepa anakwenda kuhubiri.
is going to preach. Geoffrey Mwepesi is going to preach.
Geoffrey Mwepesi anakwenda kuhubiri.
Mwinjilisti Joseph Chiwa is going to be here.
Mwinjilisti Joseph Chiwa anakwenda kuwepo mahali hapa.
Apostle John Mengara, I will preach.
Apostle Mchungaji Mengara atahubiri.
I will preach. Tell your neighbor, don't miss.
Mwambie jirani yako usikose, usikose.
Don't miss. By this time, I'll ask Evangelist
Wakati mtamwomba mwinjilisti Robert Dela kuja kufunga kwa ajili ya.
Robert Bella to come and close by prayer. I want to tell you, in this church, we respect time.
Nataka nikwambie kanisa hili Kuna kanisa hili linaheshimu muda.
We respect time.
Tunaheshimu muda.
Check your watch.
Angalia saa yako.
What time is it now?
Ni muda gani sasa hivi?
What time is it?
Sasa hivi ni saa ngapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Please come.
Tafadhali njoo.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neema yako ambayo siku ya leo imezinduliwa mahali hapa, e Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umemtumia mtumishi wako kama neno la ufunguzi la huduma hii ambayo Bwana inaenda kuzaliwa na imeshazaliwa. Binafsi tunakushukuru sana Mungu, sababu yale ambayo umeanzisha yanakwenda kugusa maisha ya watu. Baba, asante kwa ajili ya ufunguzi huu. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana wamekuja mahali hapa. Asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo Bwana tumehusika, tumeshuhudia kwa macho yetu jinsi gani Mungu utakavyoanza kuhudumia watu wa maeneo haya, e Bwana. Baba, tunapoahirisha ibada hii, tunatarajia Jumatatu nyingi ambazo zitakuwa ni Jumatatu za historia, e Bwana, Jumatatu za watu kufunguliwa, Jumatatu za walioshindwa kupata kuinuliwa tena, Jumatatu za wokovu, Jumatatu za ishara na miujiza, Jumatatu za maajabu ambayo Bwana atakwenda kufanyika mahali hapa. Tunaomba baraka zako zikaondoke na sisi wakati huu, neema yako ikatufunike mahali hapa, e Bwana. Roho wako Mtakatifu akawe pamoja na sisi, e Bwana. Mungu, tunakushukuru kwa sababu utakwenda kuyafanya yale uliyokusudia mahali hapa, na sisi wote tunakushukuru na kukubariki, na tunakabidhi hata mkutano ambao unakwenda kufanyika kuanzia Jumapili ijayo. Roho wa Bwana ukaonekane na kulithibitisha neno lako kwa ishara na miujiza. Tubariki e Bwana tunapotoka hapa, tubariki mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Bariki kazi za mikono yetu, bariki huduma zetu, bariki familia zetu, bariki watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi sema amen.